Tuna matatizo katika biashara zetu, biashara haziendi vizuri, faida hazionekani, kila siku ni hasara, mpaka mtu anafikia kuamini kwamba kuna mikosi au kuna sihiri au na vitu kama hivyo. Tuna matatizo kwa watoto wetu. Ulikuwa unatarajia kuwa na watoto watakao kusaidia, lakini umezaa watoto ni maibilisi, hawasikii, wenyewe ni kufanya maovu, wanakutesa, wanakuadhibu. Tuna matatizo katika kazi zetu, hasad, fitna, vitimbi, kuwekeana mitego. Kuna matatizo katika afya, sisi wenyewe tunaugua, tuna maradhi au tunauguliwa na watu tunaowapenda, maradhi mabaya ya kutisha. Inawezekana yakawa ni maradhi ambayo yameshindikana kwa madaktari, na madaktari wamekwambia unatakiwa usubirie tu siku yako itakapofika. Haya yote ni matatizo, ndugu zangu Waislamu, ambayo yanatukabili katika maisha. Tukimbilie wapi? Tufanye nini? Mwezi huu ndio mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amefungua milango yake kusikiliza shida zetu. Kama hutomshtakia Mwenyezi Mungu, hutomlilia Mwenyezi Mungu kwa ikhlas kabisa na kwa unyenyekevu na kwa yaqini, basi utakuwa umekula hasara, kwa sababu hakuna anayeweza kutatua shida yako isipokuwa yeye. Shida yoyote, hakuna mustahil kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kitu ambacho unaweza ukasema kwa Mwenyezi Mungu hakiwezekani. Ni shay'un mujarrab, yani kitu ni mujarrab, huwa tuna yaqini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana ndugu zangu Waislamu, aya tunazoziita ayatu siyam za Mwenyezi Mungu katika Qur'an, pale Mwenyezi Mungu aliposema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat ila akhir al-aya. Katika dhimni ya ayati siyam, wanachuoni wanasema ni aya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameimalizia na kuhitimisha kwa kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Aya hii ipo katika ayatu siyam kuonyesha uhusiano kati ya Ramadhan na dua, kati ya mwezi wa Ramadhani na mtu kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba mwezi huu wa Ramadhani ndio mwezi wenyewe wa mtu kujilazimisha kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala yale matatizo ambayo yanamkabili. Kwa hiyo nahusia nafsi zangu, nahusiana nafsi zenu ndugu zangu Waislamu, haya masiku yanakimbia haraka. Leo tuko 3, 4, sijui tutaimaliza Ramadhani mapema. Kama hatutazinduka kutumia fursa hizi tutazipoteza. Fursa ya dua, atadarru, kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika matatizo yote yanayokukabili, yawe madogo yawe makubwa, kwa Mwenyezi Mungu haina tofauti. Wewe mshtakie, mlilie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na aya hii, sababu ya kuteremshwa aya hii, anasemekana kuna mbedui mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Muhammad. Mabedui alikuwa anamuita Mtume sallallahu alaihi wasallam ya Muhammad kwa jina lake. Arabbuka ba'idun fanunadi am qaribun fanunaji? Je, Mola wako huyo unamlingania yuko mbali tumuite kwa sauti, au yuko karibu tumnong'oneze siri siri? Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na jawabu la hapo kwa hapo. Kabla anafikiria fikiria, Allah subhanahu wa ta'ala anamtuma Jibril alayhi salam kutoka mbingu ya saba kwa kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib lastu bibaid, waninong'oneze kwa sauti ndogo, waseme kwa lugha yoyote wanayotaka kuisema, watoe shida zao. Ujibu da'wata da'i, na ijibu maombi ya mwenye kuomba, idha daani, pale anaponyanyua mikono na kuniomba na mjibu. Hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hii aya imekuja katika aya ya siyam ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kuna dalala inayoonyesha Kwamba huu ndio mwezi wa kuomba yasiyowezekana. Mtu ambaye amehangaika kila aina ya kutafuta suluhisho la matatizo, iwe ni maradhi, iwe ni kupata watoto, iwe sijui ni kazi, iwe sijui ni nini, hii ndio fursa ndani ya mwezi wa Ramadhani, ndio fursa ya kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema katika aya nyingine, Sura Ghafir, waqala rabbukum, na Mola wenu amesema, ud'uni, niombeni, niombeni, astajib lakum, mimi nitawajibu. Ud'uni astajib lakum, kazi yenu nyinyi ni kuomba, kazi yangu mimi ni kujibu. Lakini akazungumza aya na karipio kali sana, innal ladhina yastakbiruna an ibadati, wale ambao wanakuwa na kibri ya kuomba dua, wana kibri, hawataki kuniomba, sayadkhuluna jahannam dakhirin, wataingia katika moto wa jahannam hali ya kuwa ni madhalili. Mtu na kibri anasema mimi na shida, lakini siombi mtu wala Mungu simuombi, yeye anajua shida zangu bwana. Si anajua Mwenyezi Mungu, si anajua kila kitu, anajua mimi na tatizo gani, atanisaidia, atanitatulia. Hii ni kibri. Wewe unatakiwa umuombe Mwenyezi Mungu, anajua shida yako, lakini anachotaka unyanyue mikono useme ya Allah, umlilie, aseme mja wangu ananijua mimi ni Mola wake na ananiomba. Lakini sasa Mungu anajua shida zangu, anajua maradhi yangu, anajua umaskini wangu, anajua tatizo langu, atanipa tu. Hiyo ni kibri. Kwa hiyo wale ambao wanafanya kibri ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, sayadkhuluna jahannam dakhirin, wataingia jahannam hali ya kuwa ni madhalili. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu anasema, thalathatun la turaddu da'watuhum, watu aina tatu, la turaddu da'watuhum, dua zao hazirudi patupu. Ya kwanza al-imamu al-adil, kiongozi mwadilifu. Wa pili as-saim hina yuftir au hata yuftir fi riwayatin ukhra, aliyefunga pale anapofungua. La turaddu da'watak, pale unapofungua ili Allahu akbar, umeshika tende pale, maliza shida zako, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Chukua dakika moja tu, pamoja na kuwa ni sunna kuaisha kufungua, lakini chukua dakika moja, zile shida ambazo ni priorities au lawia ndio unaziweka pale, kama ni afya, kama ni kazi, kama ni riziki, kama ni familia, kama ni watoto, pale kwa lugha yote, Kiswahili, lugha yote, Allah anasikia. Halafu ndio bismillah unafungua. Asaim hina yuftir, da'watuk la yurad, dua yako hairudishwi na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ya mwisho wa da'wati almadhlum, dawa au dua ya mtu aliyedhulumiwa, nayo vile vile hairudishwi na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, katika adabu za kuomba dua ili dua zetu ziweze kukubaliwa, ya kwanza ni kuwa yaqini na Allah subhanahu wa ta'ala. Usimjaribu Mwenyezi Mungu, usimjaribu kwa maana akinipa vizuri, asiponipa basi bwana. Ukisema hivyo una yaqini na Allah subhanahu wa ta'ala, na dua yako ghaliban haitajibiwa. Kwa hiyo lazima uwe na yaqini kwamba hii ninayomba Mwenyezi Mungu lazima atajibu, ni lazima ataniitikia, hapo dua yako itakubaliwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ya Abu Huraira, ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala mkiwa na yaqini kabisa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakujibuni. Sio una yaqini una shaka, una yaqini kabisa. Usifikirie dhambi zako. Unajua wengi tunafikiria dhambi zetu kwamba namuomba Mwenyezi Mungu lakini mimi ndo yule mzinifu, na mimi ndo yule dhalim, mimi ndo yule. Usifikirie hizo dhambi zako. Wewe muombe Mwenyezi Mungu tu kwa yaqini kwamba Mwenyezi Mungu, pamoja na udhaifu wangu nilionao, najua Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atanitikia. Waalamu anna Allaha la yaqbalu dua min qalbin lahi, eleweni kwamba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hakubali dua kutokana na inayotoka katika moyo wenye mambo ya kipuuzi. Yani mtu anaomba lakini anafikiria mambo ya mpira, anafikiria yani dua ile haiko serious, yani dua yake anavyoiomba basi tu kama mazoea. Lakini mtu anayeomba dua akahudhurisha nia yake na yakini yake, pale ndo Mwenyezi Mungu anaipokea. Sio unaomba dua mara unapiga miayo mara sio unafanya nini. Omba dua kwa unyenyekevu, kuelewa kwamba uko mbele ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jidhalilishe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema, raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yad'u bi'Arafa yadahu ila sadrihi kastit'ami almiskin, nilimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwomba Mwenyezi Mungu siku ya Arafa, mikono yake iko kifuani hivi, anafanya hivi kama vile maskini anamuomba tajiri, yani kujidhalilisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo usiombe dua umeweka mkono mfukoni, umejishika hivi, unaona aibu kufanya hivi.
Onyesha udhalili mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba mimi mbele yako ya Allah ni fakiri, similiki chochote, sina chochote, bila wewe sio chochote mimi, na nakuomba kwa unyenyekevu. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini mikono yake kifuani. Ibn Abbas anasema kama miskin anaomba kwa mtu, kaweka mikono hivi. Kwa hiyo ni lazima tuwe na adabu za unyenyekevu tunapokuwa tunaomba dua. Na imerekodiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema, Allahumma innaka tasma'u kalami, ewe Mwenyezi Mungu hakika wewe unasikia maneno yangu, watara makani, na unaona sehemu niliyopo, wataalamu sirri wa alaniyati, na unajua siri yangu na yale ambayo ni ya dhahir, wala yukhfa alaika shay'un min amri, halifichikani lolote langu mimi katika mambo yangu yote unayofahamu. Ana albaisul faqir, mimi ndio yule mtu mnyonge sana, fakiri sana. Almustaghith almustajir, ninakimbilia kwako, ninaomba msaada wako. Alwajal almushfiq, yule anakuja kwa haraka na mwenye kutia huruma. Almuqir almu'tarif bidhambi, mwenye kukiri na mwenye kutambua dhambi zake zote alizozifanya. As'aluka mas'alata almiskin, na kuomba Mwenyezi Mungu kama anavyoomba maskini. Wa abtahil ilaika ibtihalu dhalil, na ninakulilia wewe Mwenyezi Mungu kama vile mtu dhalili anavyomlilia mtu mwingine. Wa ad'uka du'aul khaifu dharir, na nakuomba Mwenyezi Mungu dua ya mtu mwenye kuogopa. Haya ni maneno alikuwa akiyazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha unyenyekevu wakati wa kuomba dua. Mfahamishe Mwenyezi Mungu madhaifu yako, makosa yako, lakini vile vile mwambie kwamba sina sehemu ya kukimbilia zaidi yako. Unalazimisha, unafanya israr na tikrar na kurudia mara kwa mara, sio vibaya. Kwa sababu gani? Unamlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atajibu dua yako. Nyakati nzuri ndugu zangu za kuomba dua ni ma baina al-adhan wal iqama, kati ya adhana inapoadhiniwa na kabla ya ikimiwa swala, katikati hapa. Hebu kithirisha muda huu, tumia kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ni muda ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ni muda ambao dua hairudishwi na Allah subhanahu wa ta'ala. Nyingine ni usiku wa manane, katikati kwenye saa 8 mpaka alfajiri. Ni time hii ni muhimu sana mtu akapata nafasi akaamka akamlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shida yake, hali ya kuwa anasisitiza na anang'ang'aniza kwamba lazima Mwenyezi Mungu unijibu na ni lazima unikubalie dua yangu. Na dua ndugu zangu, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, zote zinajibiwa, lakini zinajibiwa katika njia kubwa tatu. Ya kwanza, atajibiwa pale pale duniani. Naomba na maradhi, niondolee maradhi, anaondolewa. Nifungulie milango ya riziki, anafunguliwa. Saidia watoto wangu, anasaidiwa. Hiyo njia ya kwanza. Ama njia ya pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kumwekea dua yake akiba, asikupe duniani, akaiweka pending, lakini ukaja ikakusaidia wakati wa shida. Hiyo ni njia ya pili. Kwa hiyo hapo umejibiwa vile vile, tena umejibiwa vizuri zaidi, sababu sehemu ambayo unahitaji ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anachukua akiba yako ya dua aliyokuwekea, alafu anakusaidia katika lile ambalo unalihitaji. Lakini njia ya tatu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaangalia, anaona kwamba ulichokiomba ni kitu kidogo, kuna kitu kikubwa zaidi kilikuwa kikutokee, Allah anakuepushia kile kitu kikubwa. Wewe unaona hujapata hicho, unalalamika, Mwenyezi Mungu niliomba sijapata. Uelewi kwamba uliepushiwa na jambo kubwa lilikuwa likupate. Kwa hivyo vyote utakavyoomba utajibiwa kwa ihda min thalatha, katika njia hizi tatu ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam alizizungumza. Kwa hiyo ndugu zangu, tukithirishe sana katika masiku ya mwezi wa Ramadhani yote kumlilia na kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mustahil kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usimjaribu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.